Sisi tunaamini ya kuwa jua ni nafuu kuliko mvua. Mvua mara nyingi inaweza ikawa ni kama vile sumu fulani ya kuharibu shughuli. Kwa hivyo hatukuizuia mvua sisi, kaizuia Mungu, na sisi tulimwomba Mungu. Na kwa faida, kwa sababu umeniuliza dadangu, tulisoma aya nambari 48 katika Suratu Hud, aya iliyosema ya kuwa waqila ya ardu bla'i maaki, na pakasemwa ewe ardhi meza, nyonya maji yako, kusiwe na maji mtaani, kusiwe na madimbwi. Wa ya samau aqli'i, na tukasema ewe mbingu funga koki zako pasinyeshe mvua. Sisi watu wa Qur'ani, na alhamdulillah Qur'ani tunaijua na tunajua aya hii inasaidia nini na hii inasaidia nini. Qur'ani ina kila kitu, haijaacha kitu. Waislamu tu wenyewe wanahangaika na waganga na mambo mengine, lakini laiti tungeielekea Qur'ani, ukweli wa kuelekea Qur'ani inaweza na ina kila kitu na ina majibu yote. Aya nambari 44 Suratu Hud tuliisoma sana kwa wingi kwa nia ya kumwomba Mungu azuie mvua, na ameweza kuzuia mvua. Kwa hiyo aliyozuia ni Mungu na sisi tuliomba tu, na Mwenyezi Mungu ana khiari ama kukubalia au kutokubalia. Tunamshukuru sana, alitukubalia. Kwa hivyo ilikuwa hivyo jamani.